Kwa majina naitwa Dr. Rose Rwakatare, mkurugenzi wa shule za East Africa Pre and Primary School Dodoma. Leo ni mahafali ya kwanza kwa darasa la saba ambayo imefanyika leo hapa East Africa, na pia ni mahafali ya pili ya pre-unit ambayo tumefanya pia kwa siku ya leo. Shule yetu imeanza mwaka jana 2022. Mpaka sasa hivi tuko takriban mwaka mmoja na tuna watoto karibia 700. Namshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunafanya vizuri. Nawashukuru wakazi wa Dodoma kwa mwitikio waliotuitikia hapa shuleni East Africa. Kwa kweli sio kitu rahisi ndani ya mwaka mmoja huwezi kuwa umeshapata watoto 700. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Shule yetu ni nzuri sana, ina facilities tofauti tofauti. Tuna madarasa of course ya kisasa, tuna maabara ya kompyuta, tuna usafiri makini na uhakika, magari yetu yote ni mapya, tupo na swimming pool, tuna pia michezo mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto akija hapa haboreki, anakuwa kiakili na kimichezo na pia kimichezo na kiakili. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hivyo vyote viko hapa East Africa. Tunafundisha masomo tofauti tofauti na tunatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo lugha yetu ambayo tunatumia kufundishia ni Kiingereza. Kwetu sisi lugha za Kifaransa na Kichina ni part ya kujifunza. Tulifanya hivyo kwa sababu dunia sasa hivi iko kwenye kiganja, na kila mahali tunapokwenda unaona Wachina wamekuwa wengi kwenye nchi zetu, na sisi pia tunaenda China, tunanunua vitu tunaleta hapa, na watoto wetu pia wanaenda kusoma China. Kwa hiyo tukaona ni vema kwamba hizi lugha tuzifundishe kuanzia huko chini kwenye primary, ili wakija kuwa kufika juu mpaka kwenye sekondari watakuwa wamesha master hizi lugha, hata kama wakienda au wakiencounter wa China au watu wengine wanaoongea hizo lugha, basi hawatapata shida, wataweza kucommunicate vizuri na kufanya kazi, kuendelea na kazi zao. Mimi nawasihi wakazi wa Dodoma na wazazi wote walio hapa Dodoma na hata miji ya jirani wawalete watoto wao East Africa. East Africa ni shule nzuri na ni shule ya kisasa, ni shule mpya, ina mabweni na pia ina usafiri wa kuwapeleka nyumbani watoto na kuwaleta shuleni. Tunafanya usafiri wa door to door. Maana yake ni kwamba mtoto anaachwa mlangoni kwako.